Maisha yetu yakastahili Injili, Mungu wetu. Tunapotembea watu wako wakakuone, Mfalme. Let our lives reflect your light, Jehovah God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We welcome your presence, Jehovah God, that you may dwell in our hearts, Jehovah God, that we may see thee go through, Jehovah God. Hallelujah.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ebeneza, ni asante ni kwa ajili ya asubuhi ambayo wewe umeifanya Baba. Ni kwa neema yako umetuamsha tukiwa wazima na tuna kila sababu ya kusema ni asante Mungu mwenye nguvu. Ni asante ni kwa sababu ya maabudu El Shaddai. Tazama tunaingia katika kipindi cha kukusifu Ebeneza. Baba, pokea sifa za moyo wetu kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Pigia tu Bwana makofi. Pigia tu Bwana makofi kama amekupa amani, amekupa uzima wa bure, amekupa afya njema Mungu mwenye nguvu, amekuamsha ukiwa na amani. Sio watu wameamka wakiwa wazima asubuhi ya leo. Nataka tupige makofi yako mbele za Bwana polepole tunapoenda kumsifu Bwana asubuhi ya leo. Asanteni Mungu.
Opportunity, I take this opportunity to welcome those who with testimony. Anyone with a testimony, you are much welcome. Testimony.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nashukuru Mungu ameleta tuko mzima hadi leo hii. Mungu awabariki.
I appreciate him. Thank you. Another person with a testimony. You're much welcome.
Praise God. Praise God once again. Omwami akume. So I thank God to be here. Very privileged. It's not for granted, but it is the grace of God. In the book of Matthew, chapter 5, verse 16. Matthew 5:16. And so be the light to the world. Nani amepata? Nisiseme peke yangu.
Mathayo 16 inasema kwa Kiswahili, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amen. Let's celebrate God. And in that way, let us be the light to the world. We display the good things we are doing. The good thing the praise and worship are doing, let's display that picture outside there so as people will believe that God is supposed to be worshipped. I'm Lomuru Ekuo. Hakuna kama wewe. Tuimbe hakuna. Ongeza sauti. Oh. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Tunainama tukisema wewe ni Mungu. Tunainama. Eh. Oh, hakuna kama wewe. Eh. Eh, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Tunainama. Yes, kuna Minister Coach nasemanga I rely on you. Precious Holy Ghost, I rely on you. I depend on you. Reassuring Holy Ghost, I depend on you. God bless you all.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa wale wanijui, naitwa Mary, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. So mimi leo nimekuja kuambia Mungu asante kwa umbali ameweza kutuleta. Haijawa rahisi.
Praise Jesus. Wale hamukuwa hapa last time, things were not well. Yaani tunafika dakika ya mwisho tunaambiwa hakuna ku upgrade tena, kwamba sasa mnaenda kumixiwa na wengine na mnaanza course afresh. Praise Jesus. It was not easy. There were chaos everywhere, but the Lord fought for us until today that tomorrow tunaenda kukalia mtihani. It is not easy. So we are just here to say thank you to our Almighty God for all that He has done. He's the Lord who made a way where there seemed to be no way. He's the Lord who has enabled us until today that we are here just to sit and to glorify His name. Praise Jesus. Wale hamwezi elewa, wale upgraders wanaelewa haya maneno. Upgraders, are we here? Yes, tunaelewa hii maneno, like it was not easy. Nikiangalia vile Mungu ametutoa until now, I feel like just crying and saying thank you, Jesus. Praise God. So tumekuja kusema asante, tumekuja kusema asante. Mbarikiwe sana.
Amen. Pigieni makofi. Thank you. I want to welcome presentation, and I'm starting with Madam Miriam. Oh, sorry.
Praise God, Church. Bwana asifiwe. Nisipoambia Mungu asante atanichapa kiboko, kwa sababu nilimwambia wakati ikifika nitakwambia asante. Si ni hivyo? Nashukuru Mungu katika darasa letu kama DPT, Mungu ametuongoza. Haikuwa rahisi by the way, wapendwa. Wenye tulikuwa tunalala nao wanashuhudia. Kwa upande wangu haikuwa rahisi, lakini Mungu amenipigania, ameniwezesha. Nakumbuka tulianza watano, we were five tulipoanza course. At the end of the first year, mmoja akadrop on the way. We remained with four. Tumeng'ang'ana na mentorship, we are through with mentorship. Tena ikaenda TP nao. Tulikuwa yes, we were four. Tukifanya mtihani, wakati unafanya mtihani, ambia Mungu akupiganie. As much as you are celebrating, uko TP, shetani na ako mbele is waiting for you. Unfortunately, one of us was not assessed. Watatu wetu ndio tuliassessiwa because of ABCD with some negligence, ukiambiwa something follow. Wapendwa, especially those who are going to TP next term and next year. Hata kama utakuwa mgonjwa umelazwa, documents zinakurepresent. Hata kama external sasa atakuja, uko hospitali wamekuweka kwa ICU, he'll never hata kuassess you, you won't. Documents zako will represent you. Update everything. It will be important. Let them represent you. Hata kama uko condition gani, let them represent you. You'll be safe. Don't take anything for granted. Ukiambiwa something, just do it. Ujui future, what is the future is holding of you. Shetani anatumia that small thing to block your way. But the way I felt like celebrating, in another side, I felt like crying. Because when you are like in a class, you are a member in a class, most of the time you are always like brothers and sisters. It reaches somewhere, like for us, we are four, which means we are, tulikuwa watatu number. We could communicate, we used to do things together, but despite the you are away, like we used to communicate. Then it ends up one of you is not being assessed. But I felt it. Mpaka nikafuata assessor like, please, please do it. Lakini aliniambia it is only documents that represent you. I kept it. But hata wenzangu wananiambia, despite you are like you have been assessed, mbona unamuona? I'm not happy. By the way, kitu imenipunja, I felt it like crying, lakini I thank God. Just pray. Usite celebrate now, wengi wana celebrate. Ujui shetani anangoja nini mbele.
You have been assessed, our results is not yet there. Ambia Mungu to intervene in every situation. Don't celebrate. Assessment doesn't mean that you are through with everything. And then your results will be out. That's when unasambia, that's when unasema, what? You can air out as many of you are doing it. Lakini now, ambia Mungu akupiganie. My friends, my sisters, my brothers, those who are in GP, mnajua what I mean. Na wenye wanaingia, try your best, sawa? And may God bless you abundantly.
Thank you. Sister Miriam, welcome. Followed by the praise and worship team and then Nabogo Junior.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. I'm glad to be here and I love God being my savior for the rest of my life. Bwana asifiwe. I'm here, I'm called Titus, and for us to be here as UDBT, maybe you will see it as a repetition testimony, but actually it was not a joke. Bwana asifiwe. So kwa hivyo, the way our sister has told you, tomorrow we are going to sit for that assessment, which we have been looking it as if it was a dream. Bwana asifiwe. So UDBT, where are you? Please come. Okay, Bwana asifiwe. So we shall live by saying thanks to the Almighty Father. So we have a song that we sang last time. We are going to repeat the same song. So usiboeke, just back up. Okay. Bwana twasema asa, Bwana twasema asa, Yesu twasema asante, ewe Mungu. Bwana twasema asante, Yesu twaimba asante, Yesu twaimba asante,
Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi nyingine njema, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ametenda. Tunaenda kumwambia Bwana ni asante kwa sababu ya umbali hii. He has been our God and we thank him. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We bless your name. Asante Yesu.